Wito umetolewa kwa jamii za Isiolo kusuluhisha mizozo kwa njia za amani wala sio za kuumizana. Ni wito ambao umetolewa na Askofu Daktari Balozi Stephen Kalunyu akiongea na Headmaster Networks kwa njia ya kipekee. Kalunyu hata hivyo amelaani vitendo vya ukosefu wa usalama vilivyoshuhudiwa siku za hivi majuzi katika kaunti hii ya Isiolo.
Jina langu ni Bishop Ambassador Stephen Kalunyu, Diocesan Bishop wa NICA na vilevile Interfaith Secretary hapa Isiolo. I want to kuongea kuhusu ile matukio ya hivi majuzi ya ukosefu wa usalama hapa Isiolo. Sasa sana hasa sana mauaji ya yule kijana aliuliwa pale Kulamawe kwa mzozo ambao ulikuwa unachukiwa kwamba inaweza kuwa ni mchozo ya ajira kwa barabara, na tunaomba watu wasijaribu kutatua hasira kwa panga na bunduki. Hiyo haitasaidia. Ni vizuri ukiwa na hasira uite wazee, uite wadau wengine kama serikali, muweze kutatua shida ile iko, badala ya kuenda kuhatarisha maisha ya mwenzenu, binadamu mwenzenu aliye na damu tu kama wewe, unampendea mwingine unyama ambaye wewe mwenyewe ungependa kutendewa. Hiyo ni chuki, chukisho mbaya mbele ya macho ya Mungu. Na mimi najua tukienda hiyo barabara hakuna mmoja atabaki salama. Leo utaua, kesho utauliwa, na laana ya Mungu itakufuata maisha yako yote. Vile vile tumeona heinous killing ya mwili ambao ulipatikana kwa shamba ya jela hapa Isiolo, ya mtu ambaye alikuwa amechomwa na katuliwa na katupwa. Hiyo ni unyama ambao imepita mpaka kabisa, na tunaona hii ukosefu wa usalama ambaye imefikia mpaka tumesikia kwamba kuna watu wamejeruhiwa 6, na tumepata habari kwamba kuna mmoja hata amepoteza maisha huko Mburahati kwa wizi wa mifugo. Ni mambo ambao inatutia wasiwasi kama wadau wa usalama hapa Isiolo.
Askofu Kalunyu amehimiza uhusiano kati ya polisi na wananchi ili kuhakikisha wanaotekeleza uovu huo wanatiwa mbaroni.
Kila ambayo tunasema ni kwamba we are concerned, kama tunasikia kwamba kuna shida mahali, na lazima tujaribu vile ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba community policing, ushirikiano ya wananchi na askari imeboreshwa, na inaomba vile vile tuangalie vile ambavyo tunaweza kuboresha early warning and early response, kuambiana mapema ili suluhu ya kuzuia ipatikane, badala kila kuchao tujikute kwamba tumekuwa sasa kama wazima moto, tunaenda tu mahali kumechomeka.
Kadhalika ameomba vyombo vya usalama kuhakikisha uchunguzi wa kina umefanywa ili kuwachukulia hatua waliotekeleza uhuni huo.
Na vile vile naomba serikali yetu pia wahakikishe ya kwamba hakuna jiwe litakalobaki bila kuinuliwa, ili tujue hawa watu wanafanya kitendo hiki ni kwa sababu gani. Kwa sababu ukosefu wa usalama mahali moja ni ukosefu wa usalama kila mahali. Na kama Isiolo haina amani, najua majirani yetu wa Meru, wa Samburu, Marsabit na sehemu zingine watakuwa na usalama kama Isiolo iko na usalama. Hakuna sababu yoyote ambayo inatosha mtu kutoa maisha ya mwanadamu mwenzake, na hiyo ni laana, kwa sababu damu isiyo na hatia huwa inalilia Mungu kila wakati. Na kama ulihusika kutoa maisha ya mtu, hata kama uko hai, jihesabu hata wewe ni kama umekufa, kwa sababu hiyo damu isiyo na hatia itakupatia amani. Utakuwa kila wakati una shida na utakuwa unakumbuka tendo hilo.
Askofu Kalunyu hata hivyo ametoa wito huu kwa wakazi na viongozi wa usalama katika kaunti hii wakiongozwa na County Commissioner wa Isiolo Geoffrey Omoding.
Kile tunashauri wananchi wa Isiolo ni tukatae violence. We reject All form of violence, tukatae funjo ya aina yoyote, hata iwe ya kisiasa, hata iwe ya kikabila, hata iwe ya ukosefu wa ajira, kwa sababu fujo ulipishwa na funjo. Fujo huvuta funjo, na tukiendelea kuwa na funjo na funjo kila wakati, utakuta kwamba hatutakuwa na amani nchi tauni yetu. Kila wakati ukipata fujo na wewe unaleta fujo. Naomba watu wageuke, wageukie wazee, wageukie viongozi wa dini. Kwa makanisa na misikiti kuna wazee na kuna viongozi wa dini wa imani ambao wanaweza kuwasikiza. Kama kuna sitofahamu ama kukubaliana mahali, badala ya kutumia panga na bunduki, tunaweza kusuluhisha mambo kwa midahala ya pamoja, kuongea na kuleta wadau pamoja na kuangalia ni kipi ambacho kinatusumbua ili tuweze kurekebisha. Vile vile nawasihi viongozi wetu wakiongozwa na our able County Commissioner Bwana Geoffrey Omoding na very good county police commanders, tusaidiane kuconvene urgent peace committees ili tushauriane ni vipi ambavyo tunaweza kufanya suluhisho za dharura kuweza kudhibiti hali ambayo inaonekana kama imeanza kuelekea kama tulivyokuwa hapo mbeleni. Najua mumefanya kazi kubwa, commissioner, ya kuzuia mizozo ambayo ilikuwa ikitusumbua hapo mbeleni na wizi ambayo ilikuwa ikitusumbua hapo mbeleni, lakini kama sasa kumeanza kuwa na kurejea, kurudi tena kwa yale zile shida ambazo mlikuwa mmetusaidia kuzuia. Najua mna ujuzi, mna nguvu, mna nia na mna uwezo wa kutusaidia. Sasa ni kutengeneza mikakati ili tuone vile ambavyo tunaweza okoa mji wetu wa Isiolo. Vile vile nawaomba wadau na wananchi to support police. Idadi ya polisi ukilinganisha na wingi ya wananchi ni kidogo sana. Na hawa polisi ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watoto wetu, ni kaka zetu, ni watu wetu. Huwezi kufikiria yeye atafanya kazi kama robot ama hawe na uwezo usio wa kibinadamu, akiwa hapa ataona yale yanatendeka huko Dadacha Lafey. Ni wale wananchi wako pale, tusaidiane na polisi kupasana habari mapema. Tukiona mtu ambaye tunashuku kwamba anaweza kuwa mwizi wa mifugo, ama tuone mtu ambaye ametenda kitendo kama ya kuua ama ya kuchoma, ama mtu ambaye ako na bunduki ya haramu ambaye sio ile amepewa na serikali, tuseme mapema. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunachangia amani yetu kama wakaaji wa Isiolo na tutaboresha maisha yetu. Vile vile naomba tuweke rasilimali kwa early warning and early response.